Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula San ameshatoa kwetu, nami kama kawaida yangu naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, kama jinsi mnavyoona ni tema inayohusu mtume wa 13 wa Kristo. Tunapoongelea kuhusiana na Kristo haijamaanisha Yesu, maana walio wengi wanashindwa kufanya utofauti kati ya Kristo na Yesu. Ndio maana walio wengi wanasema kwamba hawa ni wapinga Kristo. Sisi sio wapinga Kristo, sisi ni wapinga Yesu, kwa sababu Yesu hajawahi kuwepo, Kristo aliwahi kuwepo. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya Kristo na Yesu. Hapa tunaongelea kuhusiana na mtume wa 13 wa Kristo. Walio wengi najua kwamba waliwahi na wameshawahi kusikia aweza kufahamu kuhusiana na historia ya kumrazi Kristo wakati alipopanda mlimani akaomba usiku kabisa kucha, yani usiku mzima anaomba, na kulipokucha, kulipopambazuka, akawaita wanafunzi wake, ambapo aliwachagua 12 kati ya hao wanafunzi wake na kuwapa wadhifa wa mitume. Nyote mnajua hii historia, lakini kumrazi, baada ya hayo yote tunajua kwamba kuna yule ambaye watakayeita Yuda. Baada ya haya mambo yote kutendeka, wanasema kwamba Yuda aliondoka, sijui wengine wakasema ndani ya Biblia ya kisasa kwamba alijinyonga. Kuna sehemu nyingine ambayo wanasema kwamba sijui alianguka, utumbo ukatoka nje. Kwa hiyo baada ya huyu Yuda kutoka, moja kwa moja mitume waliobaki wakapiga kura wakiwa wanaomba na wakapiga kura, kura ikamwangukia mwingine ambaye atachukua nafasi ya huyu watakaita kwa jina la nani? La Yuda. Lakini hatuongelei huyo, huyo sio mtume ambaye tunaenda kuongelea kwa siku ya leo, hapana, bali tutaongelea mtume wa 13 ambaye yeye alikuwepo hata kabla ya huyu watakaita Yuda, hajatoweka, hajatoka, yupo bado hai. Kwa hiyo huyo ndiye tutaenda kuongelea, ambaye hamwezi mkapenya, hamwezi mkajua kwelikweli ikiwa haya mambo kuhusu huyo mtume wa 13 kwamba haya mambo yapo, maana ni zaidi, lazima mupate ufunuo wa hali ya juu ili kuyapenya haya. Basi bila kukawa, kama kawaida yetu, tutaenda katika vipengele mbalimbali, maana mafundisho yetu ndivyo yalivyo, yana vipengele mbalimbali. Kipengele cha kwanza tutaenda kuongelea kuhusiana na unabii kuhusu mtume wa 13. Unajua kwamba ndugu zangu, unabii sio kitu ambacho kila mmoja anaweza akasimama na kuanza kusema kwamba mimi nafikiri kwamba inamaanisha hivi, mimi nafikiri kwamba inaelezea hivi. Yule ambaye amepata huo unabii ni ndiye anayepewa kabisa nafasi na ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kwenda kutuelezea kile alichoonyeshwa na maana halisi iliyo nyuma. Kwa hiyo wale wote ambao watakuja kusema kwamba mimi nafikiri kwamba inamaanisha nini, inamaanisha hivi, hauna haja ya kuja kusema kwamba inamaanisha hivi kwa sababu haukuwepo na huu nabii haukupewa. Kwa hiyo unatakiwa kupewa na yule ambaye aliyeshuhudia, aliyeona, aje kukuambia. Aidha wale waliompatia huu unabii waje kukuambia, ili kwamba na wewe ujue, useme kwamba ndio najua, ndio naweza nikasema hivi. Kwa hiyo sasa tutaenda katika kitabu ambayo ni Kalatandimsi, katika kitabu cha Misongi ambacho wataita kitabu cha Hesabu, sura yake ya 17 mstari wa kwanza hadi 3. Inaanza kusema hivi: miezi michache baadaye walioanzishwa 13 walitoka nje ya miili yao ya kimwili usiku kuchunguza maeneo mengine ya bara. Tunajua kwamba katika kipindi hicho bara lilikuwa kwelikweli kubwa tu kama kawaida, ambapo maeneo yalikuwa makubwa zaidi sana ambayo mnatakiwa kwenda, kwa sababu hapa walitoka nje ya miili yao ya kimwili. Kwa hiyo wakaenda katika namna ya kiroho ili kuweza kuchunguza bara. Na wanapochunguza bara hawaendi kuchunguza kwa sababu ya kitu kingine tofauti, bali walikuwa pale kuangalia ni wapi ambapo mlango upo, ni wapi ambapo demons zinafanya kazi, namna gani wanavyotenda katika maeneo mbalimbali, ili kwamba kujitayarisha nao pia waende kupambana ili kwenda kutoa huu ushawishi wa ulimwengu wa giza la kichawi ambao ulikuwa unakumba, ulikuwa unashika kabisa maeneo mbalimbali ya bara kipenzi ambalo wataita Afrika, lakini tunajua kwamba ni wasi udongo wenyewe aza munyele. Sasa ndani ya Biblia za kisasa watasema kwamba walikuwa ni watu 12 waliotumwa. Hapana, katika uhalisia kabisa wenyewe, yani walikuwa ni watu 13. Walikuwa watu ambao wameanzishwa, walitoka nje ya miili yao ili kwenda kuchunguza, kwenda kuangalia namna maeneo mengine yalivyo.
Sasa hao watu 13 walioanzishwa 13, muelewe vizuri kwamba katika ishara za kinabii watawakilisha mitume 13. Yes, watawakilisha mitume 13 wa Jokisabe ambao watakuja hapo baadaye, maana wakati huu Jokisabe bado hajajidhihirisha katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo haya ni mambo aidha ni unabii kuhusiana na mitume 13. Sasa yale majukumu ambayo watakayoyapewa mtaenda kuyaona, lakini pia tutaenda kugusia katika andiko mbalimbali pia kuwaonyesha kile ambacho kiliwahi kutendeka, na ili mpate picha zaidi sana ya namna gani aweza kazi aweza jukumu ambalo mitume baadaye hao wa Jokisabe watakaokuwa nayo, aidha hilo jukumu watakuwa nalo hapo baadaye. Kwa hiyo walioanzishwa hao 13 walitumwa katika walipewa utume, walitumwa wakaenda kufanya kitu, wakaenda kuchunguza, walipewa mamlaka, walipewa uweza ili waweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wataashiria mitume wa Jokisabe watakaochaguliwa wakati utakapofika, wakati ambapo Jokisabe atakapojidhihirisha katika hali hii inayoonekana katika kipindi chake. Kwa hiyo wanaanza kuonyesha kwanza namba hiyo 13. Sasa ndio maana mstari wa pili anasema baada ya siku 40 walioanzishwa 13 walikuwa wamemaliza kuchunguza bara na wakarudi. Walirudi kwangu mimi Busi na Mweneni na kwa jumuiya iliyokuwa pamoja nami, walitueleza yote walioyaona. Wote walitufahamisha kuhusu walichokiona. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba hawa walioanzishwa 13 ambao wataenda kuchunguza maeneo mbalimbali ya wasi ya bara, kwao wataleta taarifa, wataona mambo kadhaa, wataona demon, wataona vitu ambavyo kwelikweli vinatendeka katika maeneo hayo, ili kwamba ni kipindi cha akina Busi ambaye wataita Musa na Mwenene ambaye ni kaka yake mkubwa ambaye wataita kwa jina la Haruni, na jumuiya yote ya walioanzishwa walikuwepo ili kujua ni nini ambacho walichoenda kukiona, wali kutaarifu ili wajipange vizuri namna gani vita hivi vya kiroho vinaweza vikatendeka hapo baadaye. Ndio maana kitabu cha Belonge ambayo wataita Yoshua za Yesu sura yake ya 10 mstari wa 25 hadi 26 anasema pia palikuwa na mawe matakatifu 13 ambayo mimi Belonge niliyasimamisha katikati ya Siba, mahali ambapo miguu ya makuhani waliobeba sanduku la agano ilikuwa imesimama, nayo yamebaki hapo hadi leo. Hadi leo kulingana na wao wanaoandika hapa ni leo kulingana na wao. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba ni kipindi cha Belonge. Sasa ni wakati ambapo Busi ameshanyakuliwa, ameshaondoka. Sasa Belonge ambaye wataita Yoshua atachukua nafasi, ataendeleza kabisa kile, ataendeleza ule utume ambao Busi aliokuwa nao, kile alichokiacha naye pia atasukuma gurudumu kulingana na ukweli. Sasa kuna wakati ambapo walioanzishwa makuhani watakuwa wamebeba sanduku la agano. Sasa wakapita katika mto ambao ni Siba, ambao wataita kwa jina la Yorodani, lakini Siba sio huko ambao wanasema Yorodani iko katika Israeli ile ambao wanasema pale, no, ipo katika bara letu kipenzi. Hilo mlielewe vizuri, inaitwa Siba. Kwa hiyo katika sehemu hii kulikuwa mawe 13, na hayo mawe 13 yani ni mawe matakatifu. Sasa utume wa mitume, hicho ndio kitu ambacho mtaenda kukielewa. Yaani utume wa mitume 13 inapenda kuonyesha kwamba ulikuwa ni takatifu. Yaani ni takatifu maana hao mitume hawakuchaguliwa kwa sababu ya kuchaguliwa tu, kwa sababu sijui labda walikuwa na vitu ambavyo ni vizuri, aidha sura zao, nyuso, watu waliangalia, aidha wakaangalia jokes wakasema huyu anapendeza, hata nimchukue huyu anakuwa mtume wangu. Sio kama hizo takataka mnapoangalia hizo filamu za huyu wanayeita Yesu, ingawa ni filamu, lakini mnapoona mambo wanayoyafanya kuhusiana kwamba oh, Yesu anachagua mitume wake, anafanya namna gani, anakuta wafuasi wake wote wako pale, anapita, anapita, anamgusa huyu hivi, hatafanya chochote, anaenda, alafu anasema wewe unifuate. Anapita. Yani unaonyesha kweli kweli kwamba hajui, hakutegemea, hakujua ni nani ambaye anatakiwa kuchagua. Yani kama vile ana sita sita, yani hajui. Kwa hiyo hata kama ni filamu hivyo ndivyo watu wanaonyeshwa. Yani hata wakati tulipokuwa tukitazama hiyo filamu sisi, wakati tulipokuwa katika ujinga, tusikie hey, nasema ni kama vile ameanza ubaguzi. Yani kwa namna ya kuchagua tu ni kama vile alikuwa anaangalia mtu sijui, yani unahisi kitu fulani ambacho hakiko sawa. Bo, hatuko katika hizo takataka, tunaendelea katika uhalisia wenyewe. Kwa hiyo swala la kuwa mtume sio kitu ambacho mtu atakuja Atajipendekeza kusema kwamba mimi ni mtume, kama hawa wengine wote wanaojiita kwamba mtume fulani, mtume fulani. Ni nani aliyekuweka kuwa mtume? Wewe unajua ni nini maana ya kuwa mtume? Mtume ni nani? Unajua wazifa, kazi anayoifanya mtume. Kuna watu wengine ambao wanaenda kuongelea mambo nyazifa ambazo hawazijui. Watasema mimi ni nabii. Unajua nabii maana yake katika lugha ya asili? Nabii maana yake ni mutopeda mundi, yani mtu anayeongea pa nafasi ya roho ya mundi, ya roho za agizo kula vitu, na kwa ajili ya roho za agizo kula vitu. Wewe kama wewe unaweza ukaongea namna gani na mundi na hauko katika kweli? Hilo haliwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, huu utume haukuwa utume aweza uchaguo ambao ilifanyika kuhusiana na mitume hawa 13, sio chaguo ambayo ilifanyika hivi hivi. Sasa wengine watasema Imani, mbona unaongelea kuhusiana na mitume 13? Mbona sisi tunafahamu 12 bwana? Ndio huyu wa 13 ambao mtaenda kujua alichaguliwa lini, alikuwa nani hasa, aliitwa nani, na kweli ndani ya Biblia za kisasa anaweza akapatikana. Ndiyo yumo, lakini hawakuweka taarifa, hawajui kwa sababu ni ufunuo ambao ulikuwa umefungwa, hawawezi wakapenya ufunuo. Sasa kwa hiyo moja kwa moja Belonge atadhihirisha hapa ishara ya kinabii kuhusiana na kile ambacho kitakachotokea kipindi cha Jokisabe atakapokuwa katika hali inayoonekana, kipindi ambapo atachagua mitume wake 13 katika wakati huu atakapokuwa katika hali inayoonekana. Anaendelea kusema mawe haya matakatifu 13 yanaonyesha eneo la milango 13 isiyoonekana inayoongoza kwenye uhalisia usioonekana. Maana yake ni nini? Maana yake Belonge ambayo Tita Yoshua aliweka mawe 13 katika Siba, katika hilo wataita Yordani. Ni mawe matakatifu, lakini yanawakilisha milango 13 isiyoonekana, lakini pia itadhihirisha uweza, nguvu ambayo watapata hao mitume watakaochaguliwa katika kipindi hicho cha Jokisabe. Na hiyo nguvu haikutokana na mtu, bali inatoka katika agizo kuu la vitu. Hapo tayari tunaona nguvu na uwezo ambao watakuwa nao hao mitume 13, ili kuonyesha kwamba uwezo wao, nguvu watakayokuwa nayo haijatokana na watu, sio watu ambao wamewapatia wao mamlaka, sio watu ambao watasema kwamba sijui Mungu ameniambia wewe utakuwa mtumishi wangu. Haya yote ni ujinga mtupu, haya mambo hayapo, ni wao wenyewe wanaofanya hivyo, lakini huyo Mungu wao hajaongea nao hata kitu chochote, kwa sababu waulize, wanaposema Mungu anaongea nao, Mungu anaongea na wewe namna gani? Anakupigia simu? Aiza jo hao ambao wanapigia Mungu simu, hao niko na watu hapo wana njaa nini, n'importe quoi. Hatuko hapo. Ndio maana kitabu cha Kinye Ewo ambao tita Wafalme wa Kwanza sura yake 26 mstari wa kwanza inasema, mimi be, huyo be ni mutopeda mundi, be ni nabii ambaye wataita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Eliya. Atasema kwamba niliondoka hapa na pia nikamkuta Sunga. Sunga ndiye watakayeita Elisha mwana wa Kimea aliyekuwa akilima. Kulikuwa na jozi 13 za ng'ombe mbele yake. Hey. Naye alikuwa na ya 13. Nasimama kwanza hapa, halafu tunaingia ndani ya ufahamu, ndani ya unabii, ndani ya ukweli halisi. Hapa kulikuwepo tayari na unabii kuhusiana na tukio hili. Ni unabii unaonekana, yani be de kwese, yani be ambayo taita Eliya wa Chibe alitakiwa kunyakuliwa katika kipindi hicho. Na kabla ya hayo yote kutokea, kabla ya yeye kutokea kunyakuliwa, kumrazi, aidha, kabla ya hayo yote kutokea, alitakiwa kwanza kuchagua yule atakayemkomboa kwa nafasi yake, yule ambaye ataendeleza huduma. Naye aliyemkomboa ni nani? Ndio huyu ambaye tumesoma hapa kwa jina la Sunga, ambayo itaita Elisha. Kuchagua kwa watu ambao wanaoanzishwa, watu walioanzishwa hawachagui kama gisi watu wanavyofanya katika hali inaonekana. Mtu anaweza akamchagua mtu kwa sababu ni ndugu yake, hata anaweza kaingia katika wazifa, ni rafiki yangu tulisoma naye, huyu ni hivi, anamchagua. Hata katika hizo dini kutakuta wachungaji ambao wanajiita wachungaji wa uongo, anapokuwa mzee ni mara kwa moja anaingiza mtoto wake anamweka pale kwamba oh, Mungu amemtawaza, amefanya hivi. Na hizo ni business ambazo mnaendelea kuzifanya. Kwa hiyo mtu anapochagua, chaguo hilo halitakiwi kutokana na mtu mwenyewe, halitakiwi kutoka kuhusiana na hisia yako ambayo uko nayo. Aidha labda huyu naona kichwa chake ni kizuri, huyu kichwa chake hakijanifurahisha, huyo potelea mbali. No, kuna utaratibu ambao upo, ambao uko muhimu zaidi sana wa namna gani watu watakavyofanya.
Kwa hiyo B ambaye wataita Eliya aliona kwamba Sunga alikuwa na jozi 13 za ng'ombe, bali jozi hiyo ya 13 sasa ilikuwa pamoja naye Sunga, zingine zote zilikuwepo, lakini hiyo ya 13 ndiyo iliyokuwa naye Sunga pamoja naye, ili kuonyesha kwamba mtume wa 13 ambaye hao wote wanaojiita kwamba wachungaji, huyu hawawezi kumuona, kwa sababu huyu alikuwa pembeni ya mchungaji, alikuwa pembeni ya mwalimu, alikuwa karibu na mledi. Kwa hiyo maana ni kitu ambacho kimefichwa, watu hawawezi wakaona, kwa sababu kuna siri ambayo ipo na lengo. Tunajua kwa nini haya mambo yalifichwa, kwa nini huyu mtume wa 13 historia yake haikujulikana, kwa nini ni kama vile imefichwa. Tutaenda kusoma hapo baadaye. Sasa nilimkaribia huyu anayesema ni B na nikamtupia joo langu, kuna mabano, ishara ya ulinzi na uwekwaji wake ili kumpa upako na cheo pamoja na mamlaka ya unabii. Hicho ndio kitu ambacho kitendo cha B kuchukua joo na kumtupia Sunga kinatafsiriwa kwamba ni ishara ya ulinzi kwanza, na namna ya kuwekwa, yani kusimamishwa, kuua kama ili kupata upako na pia cheo na pamoja na mamlaka ya nini, ya kinabii. Hiyo ndio maana yake. Ndio maana kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 31 mstari wa 7 hadi 9 inasema, Jokisabe alichukua mikate na akashukuru, kisha akaizidisha kwa kuwagawia wale waliojulikana waliokuwa wameketi. Pia akawapa samaki wengi kadri walivyotaka. Walipokwisha kula vya kutosha, alituambia sisi mitume wake akisema, kuna nukta mbili, kusanyeni vipande vilivyobaki ili kisipotee chochote. Basi tukavikusanya tukajaza vikapu 12 kwa vipande vilivyobaki vya mikate mitano, kila mmoja alipokwisha kula na kushiba. Tunasimama kwanza hapo. Hapa wanawaambia kwamba vikapu 12 ndivyo wanafunzi mitume walivyojaza baada ya watu kula, wameshiba kwelikweli. Alafu Jokisabe akaamuru kwamba sio vizuri mikate hiyo ibaki hapo aidha iharibike. Hapana, kusanyeni yote alafu mujaze ndani ya vikapu. Na walipojaza kwenye vikapu, vikaenea vikapu 12 tayari vimejaa. Vikajaa. Sasa hivyo vikapu 12 vitawakilisha mitume 12 kwanza, ambao nyinyi mnawafahamu kwa majina, oh, Andrea, sijui nani, Petro, Yohana, Yakobo, nini, Tomaso, mambo kama Yuda, Abia, hawa wote ambao mnayajua. Yaani hawa watawakilisha 12 ambao mnawafahamu kwa wakati huu. Sasa hapo ndipo wengine watasema kwamba aha, kama ni hivyo sasa huyu wa 11, wa 13 ametoka wapi? Mbona hapo ni vikapu 12 ambavyo vinaonekana hapo? Sikiliza kwa makini. Basi tukavikusanya tukajaza vikapu 12 kwa vipande vilivyobaki vya mikate mitano, kila mtu alipokwisha kula na kushiba. Kikapu cha 13 hakikujazwa. Kuna nukta mkato, tunaingia ndani ya nukta mkato ili tuende kuambia ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kitendo cha kujaza vikapu, yaani au mitume walikuwa wakitekeleza kwelikweli utume wao bila wao kujua kwamba ni wao hiyo mikate itawakilisha nini na vikapu vitawakilisha nini. Nimesema vikapu vitawakilisha ni wao, lakini mikate unajua kwamba Jokisabe ni mkate unaotoka juu katika hali ya kiroho, yani mafundisho, yani watajazwa uweza, nguvu, ili kwamba wapate kujaa. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa wanawambia kwamba watajaza vikapu hivyo 12 ambavyo vitawakilisha wao wenyewe mitume. Sasa kwa nini kwenye kikapu cha 13 wanasema kwamba hawakukijaza? Kitu gani ambacho kilichofanya kwamba hicho kikapu cha 13 kisipate kujaa? Anaendelea kusema kikapu cha 13 hakikujazwa kwani heiloba, kwani hili lilitakiwa kubaki kuwa siri ambayo ingefunuliwa tu na wapili Katika wakati wake, na anasema Loba. Muumba pekee wa kweli. Oh, Loba tete, furaha ya namna gani kuishi katika kipindi hiki. Unabii unatimia nasi tunaona, tunahisi namna gani unabii unavyotimia. Tete, wewe unastahili kuabudiwa wakati, kila wakati, daima na daima. Kwa hiyo kikapu cha 13 hakikujazwa kwa sababu ilitakiwa ibaki kuwa siri ambayo ingefunuliwa tu na mzaliwa wa pili atakapofika katika kipindi chake. Na ndio maana muda wote huo kuanzia kipindi hicho cha Kristo, hiyo siri ilikuwa imefungwa tu, kwa sababu hicho kikapu kilikuwa bado hakijajazwa, maana anayetakiwa kukijaza ni mwingine, na hicho kikapu hakitakiwi kujazwa kama gisi vikapu vingine vilivyojazwa, kitajazwa tofauti. Luba. Ina maana kwamba Jokisabe hakuwaruhusu kwamba wajaze kikapu hicho cha 13, kwa sababu hicho kikapu cha 13 kama gisi ilivyosema hakitakiwi kujazwa kama vikapu vingine vilivyojazwa. Hapana, ni kikapu ambacho ni ufunuo ambao wa pili, ambaye ni mzaliwa wa pili kwa wakati ambaye ni Zulula 100, anatakiwa kufunua kwanza, kutufunulia hicho kikapu. Ndio maana kulikuwa kimya wakati ambapo mzaliwa pili amekuja, anaposema kwamba bo kulikuwa mitume 13, kila mtu anashangaa sema me yuko sawa kweli kweli. Kwa sababu kuna siri ambayo ilifichwa, nayo yote yalifichwa katika lengo moja, ili kuotoa uongo wa hawa waliokuja kuandika maandiko hayo ya uongo, ili kuwaficha siri zingine, alafu baadaye watakuja kushikwa na kile ambacho walipenda kuiba. Ndio maana tunaingia katika kipengele cha pili ambacho kinahusu maombi kwa ajili ya chaguo. Kitabu cha Kalata Batopeda Mudia ni kitabu cha manabii sura yake ya 7 mstari wa 1 hadi 2 inasema, kipindi ambacho Jokisabe alipoenda mlimani kumwomba Loba usiku kucha, na kwamba siku ikapambazuka, aliwaita wafuasi wake na akawachagua 12 kati yao ambao aliwapa jina la Namululuma, ambayo itamaanisha pia mtume. Hapo tunaona hivyo, lakini watu wanasema alienda kuomba. Maana yake ni nini hasa? Kwa sababu watu wanasema kwamba unaposikiliza mijadala ya Wakristo na Waislamu, au Wakristo wanasema Yesu ni Mungu, au Waislamu wanasema kwamba Yesu ni Mungu namna gani? Ikiwa Yesu ni Mungu, kwa nini yeye tena alienda kuomba Mungu? Yeye, Mungu anaweza akajiomba yeye mwenyewe? Bo, hatuko hapo. Kitabu cha Kudumanimula sura yake 23 mstari wa 1 hadi 3 inasema hivi: katika nyakati hizo mimi Jokisabe, yaani ni Jokisabe Kristo wa kweli anayeongea hapa yeye mwenyewe, anasema mimi Jokisabe nilienda mlimani ili kuomba. Sasa ni nini maana ya kuomba? Je, kweli kweli Jokisabe alikuwa na haja ya kuomba kweli kweli? Ya, tunajua kwamba Jokisabe yeye si muumba. Kuomba watu wanasema yes, anaweza kaomba kwa sababu yeye si muumba, anaweza kaomba muumba. Okay. Lakini kweli maana yake ni nini hasa kuomba kwake hapa? Katika nyakati hizo mimi Jokisabe nilienda mlimani ili kuomba. Kuna mabano, yani kuomba huko maana yake ni nini? Kuna mabano, usemi wa upendo unaotokana na uhusiano uliounganishwa kupitia uwepo mtakatifu katika hali inayoonekana. Hiyo ndio maana ya kuomba kwake. Huku nilikesha usiku kucha nikiomba Loba. Maana yake maombi hayo ambayo Jokisabe aliyokuwa akiyaomba, yani alikuwa yeye mwenyewe tena Jokisabe. Nani ataelewa hilo? Yaani maombi yenyewe ni Jokisabe mwenyewe. Kwa hiyo alitakiwa kuomba usiku kucha. Sasa wakati anapoomba ni kitu gani kilichotendeka wakati huu akiwa mlimani peke yake katika hali ya kimwili? Tuseme kwa kimwili ni peke yake, lakini alikuwa na akina nani tena tukienda upande wa kiroho? Na wakati wa usiku, kuna mabano, moja kati ya roho za usiku ilikuwepo hapo. Aha, ina maana kwamba hakuwa peke yake. Kwanza, kitu cha kwanza.
Katika lengo gani? Kwa hiyo wanatuambia hapa kulikuwa roho wa usiku, mmoja kati ya roho za usiku, kwa sababu ni wengi, ili kuambia kwamba ndugu zangu, wewe unapokuwa katika hali hii inayoonekana katika ulimwengu huu, katika dunia hii, na unapotaka kuchukua uamuzi fulani wa kitu fulani ambao huu uamuzi ni muhimu sana na ambao unaweza ukaleta hata impact katika jamii, mpendwa, unapofanya chaguo kama hilo, ni vema kuchukua uamuzi, hapana uamuzi ambao wewe mwenyewe uko peke yako. Sikiliza kwa makini. Yaani sio vema kuchukua uamuzi huo peke yako. Yaani usiwe mtu unayejiongoza wewe mwenyewe, kwa sababu ikiwa unafanya uamuzi wa namna hii kama mtu anayejiongoza yeye mwenyewe, yaani uamuzi wako hautakuwa kulingana na ukweli. Yaani kunatakiwa kuwepo na roho za agizo kula vitu katika uamuzi ambao utaenda kuufanya. Hilo ni jambo la kwanza. Na wakati wa usiku, moja kati ya roho za usiku ilikuwepo hapo. Maanake ni nini tena? Kwa nini roho huyu atakuwepo? Je, inamaanisha kwamba Jokisebe alikuwa akihisi woga za namna gani? Hapana. Maana unapoomba, mfano, ikiwa hauko tayari katika maombi, mara unaweza ukaombaomba, unaanza kurudilia maneno yale yale tena unarudilia yale, mara usingizi unakubeba nini, unaimba, unaamka, mambo kama haya. Yaani unaweza ukashindwa kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya vizuri. Usingizi unaweza ukakushika pia. Na tena tunajua kwamba roho za kichawi zipo, ulimwengu wa giza la kichawi upo, na hawezi ukapenda utekeleze kile ambacho unatakiwa kukitekeleza. Haya mambo yote mnatakiwa kuyaelewa mara, kwa sababu hapa tunasoma kwamba alikuwa mlimani, na unajua kwamba hata kama ni wase, unapopanda mlima hali ya hewa itakuwa tofauti tu na huko chini. Hilo mnielewe vizuri. Sasa kutokana na hilo, hayo yote, ili kwamba asiwezi kujieleza, asiwezi kutamka maneno, asiwezi kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya katika maombi yake. Lakini roho huyo hakuwepo pale tu kwa sababu Jokisebe kwamba oh, labda bo, sio kwamba hawezi kuwa tu pale, yaani huyo roho hakuwepo hapo kwamba labda Jokisebe anaweza akasizia, hapana. Aidha anaweza akachoka, hapana. Aidha anaweza akaamua maamuzi ambayo si mazuri, hapana. Bali kulikuwepo, hiyo roho ilikuwepo, kwa sababu kuna roho zingine ambazo ni mbaya ambazo zinaweza kuja kumsumbua Jokisebe wakati anapoomba, anapokuwa katika hayo mazungumzo, ili kwamba asipate kuchagua mitume, kwa sababu hilo ndio lengo. Wanajua kwamba akichagua mitume, hicho sio kitu ambacho ni kizuri. Lakini pia kuna ushawishi ambao unaweza kujidhihirisha, mara utajihisi amchague fulani, mara huyu, mara yule, mtazame labda huyu. Sasa lakini haijamaanisha kwamba kwa sababu mtu ni mpole, ni mnyenyekevu, msikivu, hilo tu ndio maana utamchagua. Hapana, hapana, sio kwa namna hiyo. Lakini wakati huo bebandambo ndima mundima bobe ya satyrs demon katika umbo la mbuzi zilikimbia mahali hapo pa mlima ziliponiona. Kwa hiyo Jokisebe alipofika tu katika mlima, yani demon zote katika umbo la mbuzi zilizokuwa karibu ya mlima, wuf, zikakimbia, zikakimbia. Ndio maana kipengele cha tatu, chaguo la mtume wa 13, chaguo la mtume wa 13 sasa. Na mara siku ilipodhihirika, kuna mabano, roho wa usiku alikuwepo hapo, hilo tumeliona. Kwa hiyo roho wa usiku, roho wa siku, kumrazi, sio wa usiku tena. Mara siku ilipodhihirika, aidha kulipopambazuka tuseme katika Kiswahili kingine, roho wa siku, hapana wa usiku, roho wa siku alikuwepo hapo. Maana yake nini? Kwa sababu usiku kulikuwa roho wa usiku, lakini mchana kunakuwa roho pia wa mchana aidha wa siku, kwa sababu tunajua kwamba demon zinatenda katika nyakati zote, iwe usiku, ingawa usiku wanatenda sana mambo yao ya mabaya zaidi, lakini hata mchana pia wanatenda mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo inatakiwa uwepo wa roho pia iwepo, yani uwepo hapo, kwa sababu Jokisebe atakapochagua achague kulingana na ukweli, na yeye hawezi akafanya tofauti na hivyo. Hilo mulielewe vizuri. Lakini kwa sababu roho hizo pia zina kila mmoja na jukumu lake, ana jukumu lake la kufanya.
Ana jukumu lake katika hali inaonekana, ana jukumu lake katika taifa. Hayo lazima watu wayapenye vizuri. Kwa hiyo usiku, aidha roho wa usiku anapoondoka, kuna kuja roho wa siku naye pia, kwa sababu roho mbaya zitatenda kazi tena katika nyakati hizo tu, tunajua. Na mara siku ilipodhihirika, yani roho wa siku alikuwepo hapo, mimi Jokisabe niliwaita wafuasi wangu na kuchagua 12 kutoka miongoni mwao, kwa sababu walikuwa wengi, ambao niliwapa wadhifa wa Namululuma, yani mtume. Kwa hiyo Jokisabe atachagua bila kuangalia uso wa mtu kwamba labda ni mnyonge, kwa sababu Jokisabe anapotoka mlimani anakuja labda amekuta wanafunzi wengine labda wamechoka, sijui wengine labda walishindwa hata kusubiri, wengine labda watadhihirisha uso ambao labda ni wa unyonge, za furaha, mambo kama haya. Lakini Jokisabe anapofanya uamuzi, yeye hataangalia mtu kwenye uso, hapana. Ingawa Jokisabe hawezi kufanya kosa wakati anapochagua wala kufanya chaguo mbaya, hilo haliwezekani kwa Jokisabe. Ila anasema, lakini nilipokuwa nikiwachagua mitume wangu karibu na mahali tulipokuwa, kijana mweusi aliyeanzishwa anayejulikana kwa jina la Nyoso pia alichaguliwa kiroho nami. Na hiyo nami ni ene kubwa, na nitasema kwa nini. Luba. Kwa hiyo ninaposoma hapa munisikilize vizuri. Hapa Jokisabe anasema lakini nilipokuwa, hiyo nilipokuwa ni eni ndogo, nikiwachagua, hiyo ni eni ndogo, mitume wangu, kuna mkato, karibu na mahali tulipokuwa kuna mkato, kijana mweusi aliyeanzishwa anayejulikana kwa jina la Nyoso pia alichaguliwa kiroho nami. Hiyo nami sasa ni ene kubwa. Ina maana kwamba kuhusiana na wale mitume 12 waliochaguliwa kwanza katika muda huo, walichaguliwa na ene ndogo. Lakini huyu ambaye ni mwingine ambaye anaitwa kwa jina la Nyoso alichaguliwa, lakini alichaguliwa na ene kubwa, yani nami ene kubwa, ili kufanya tofauti kwamba kuna Jokisabe ambaye tunamuona katika hali inayoonekana, lakini kuna Jokisabe mwingine ambaye yuko katika hali isiyoonekana, aidha nje ya uwepo usiokuwepo. Na ni huyo ambaye yuko nje ya uwepo usiokuwepo ndiye aliyemchagua Nyoso. Haijamaanisha kwamba Jokisabe katika herufi, yani anaposema nam, nika, nika, na hiyo ni n ndogo, haijamaanisha kwamba Jokisabe ambaye tunamuona kwamba labda yeye hana nguvu, aidha labda si muhimu zaidi kuliko, no, hapana. Lakini mnatakiwa kuelewa hivyo. Kwa nini? Maana yake ni nini hapa? Yaani Jokisabe anaposhuka kutoka mlimani, kuna wafuasi wake ambao watakuwepo pale. Atachagua 12 kati yao, lakini wakati huo huo anapochagua hao 12, amemchagua mwingine, mtume mwingine, bali huyu mtume mwingine ndiye mtume wa 13. Yeye anaitwa kwa jina la Nyoso. Atachaguliwa na Jokisabe, lakini huyu Jokisabe anayemchagua, yani ni Jokisabe wa nje ya uwepo, sio kuwepo, yani ni kiumbe kikuu ndicho kinachomweka, kinachomchagua Nyoso moja kwa moja. Ndio maana mtaona baadaye namna huyu Nyoso atakavyotenda kazi yake, mtashangaa. Anatenda mambo ya ajabu kabla hata ya mitume wengine wote hao ambao aliwachagua hawajayatenda. Kwa kweli tunajua kwamba kulikuwepo tayari Abia ambaye alikuwa ameshaanzishwa, ni kweli, na kulikuwepo Soma ambaye wataita Yuda, naye pia alikuwa ameshaendelea kabisa kabisa kiroho, tunajua. Lakini kuhusiana na Nyoso ni aina nyingine, ni kitu kingine ambacho kiko tofauti. Sasa yani Jokisabe aliye nje ya uhalisia unaonekana, nje ya majira na nyakati, akikuchagua, yani mara moja unaanza kufanya mambo ya ajabu direct. Ndio maana Jokisabe katika hali inayoonekana atawachagua 12. Maana sio kwamba Jokisabe aliye nje ya uwepo sio kuwepo akuchague halafu tena unaendelea kufanya mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu ya mambo ya hovyo, kwa sababu tunajua wakati ambapo Jokisabe alipowachagua mitume hao 12, Ndipo alipoanza sasa kuwafunza, kuwaanzisha polepole, kuonyesha hivi kuna mambo ambayo walikuwa wakiyafanya, mambo ambayo hadi yeye anasema tawavumilia hadi lini, mambo kama hayo. Lakini unapochaguliwa direct na Jokisabe ambaye ni wa nje ya uwepo sio kuwepo, tayari direct unaanza kufanya mambo ya ajabu. Yaani hauna haja ya kupita katika uanzishwaji kama hao 12 ambao watapita huko. Wewe umeshakuwa kwenye level nyingine tayari. Hivi sijui kama mnapenya haya mambo vizuri. Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa. Ndio maana kipengele cha 4 kinatupatia sasa historia ya mtume wa 13. Kitabu cha Manabii Kalata Batupeda Mudi sura yake ya 7 mstari wa 3 hadi 12 nasema, lakini alipokuwa akiwachagua mitume wake karibu na mahali hapo, mimi Nyoso, hapa sasa ni Nyoso mwenyewe anaelezea historia. Mimi Nyoso pia nilichaguliwa kiroho. Wakati huo nilikuwa kijana mweusi aliyeanzishwa. Sio kwamba labda alikuwa mzee, no, ni kijana. Yes, mwanaume kijana, yani hajakuwa mzee, hapana. Jina langu Nyoso likawa la kutisha sana kwa demon, yani demon zikatishwa kweli kweli na jina hilo la Nyoso, kwa sababu Nyoso maana yake ni nini? Nyoso maana yake ni kukanyaga, yani Nyoso maana yake ni kuponda, yani anaponda, kukanyaga matendo maovu ya shetani mulima bobe kupitia demon zake. Yani anakanyaga uweza, nguvu, mamlaka, ushawishi watu wa demon, anavunja, anatoa demon kutoka katika mihili ya watu wanaojulikana. Kwa hiyo mitume wengine tumeona aidha tujahol hawakuwa wanamfahamu Nyoso, hawakuwa wanajua kwamba Nyoso naye pia amechaguliwa, bali Jokisabe yeye anajua, kwa sababu ni yeye aliyemchagua, ni yeye aliyemweka, ni yeye aliyempa mamlaka, ni yeye aliyempa nguvu na akampatia huduma kwamba wewe nenda tayari, fanya kazi. Yeye huku akiendelea sasa kuwaanzisha hawa wengine 12, wewe fanya hivyo tayari. Kila mtu atajiuliza sasa, kwa nini hakufanya hivi kwa wengine hao 12 direct nao pia waanze moja kwa moja? Nitawaambia kwa nini hakufanya hivi, mtaelewa kwa nini Jokisabe hakufanya hivi. Baadaye mimi Nyoso nikawa shujaa wa kiroho wa kutisha na wa kuogopesha dhidi ya demon za jamii mbalimbali. Huyu Nyoso walichukua historia yake wakaiweka ndani ya Biblia za kisasa. Ikiwa mtakumbuka vizuri, kulikuwa wakati ambapo wanawaambia kwamba kulikuwa Petro, Yohana na Yakobo walikuwa wakitembea wakipita sehemu, wakakuta kuna mtu ambaye alikuwa akitoa mapepo, akitoa demon kwa jina la nani? La huyu atakayeita Yesu. Nao wakati waliposikia, walipomwona, walipomtazama huyu mwanaume anayetoa demon kwa jina la huyu atakayeita Yesu, wakataka kumzuia asifanye kazi hiyo, asifanye jambo hilo. Huyu ndio Nyoso ambaye hawawezi wakapenya, hawawezi wakajua kweli kweli wasifa wake. Huyu ndio mtume wa 13 ambaye siri ilifungwa ili kwamba iji ikafunguliwa wakati ambapo mzaliwa wa pili atakapokuja. Ndio huyo, hawawezi wakatambua hilo. Kwa hiyo walitaka kumsimamisha, walitaka kumzuia kwamba asifanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hawamjui, hawajui ametokea wapi, namna gani anataja jina la huyu wanaita Yesu. Nyoso katika uhalisia anasema nilifukuza kiroho bebandambo dima mudima bobesa tirse, yani demon katika umbo la mbuzi, kutoka kwenye mihili ya wasioanzishwa kadhaa waliopokea neema, pamoja na menguma madiba, yani nguva za madini kadhaa kutoka kwenye miili ya wanawake wengi wasioanzishwa ambao pia walikuwa wamepata neema. Hey, hey, Nyoso. Siku moja nilipokuwa nikitoa demon nikiwa ndani ya jina la Jokisabe, oh, loba oh, tite raha. Nyoso anasema siku moja nilipokuwa nikitoa demon nikiwa ndani, oh, loba, nikiwa ndani ya jina la Jokisabe. Hai, Ni nani alimfunulia kwamba mtu anaweza akatoa demon akiwa ndani ya jina la mtu? Maana yake ni nini hasa? Kwa sababu mitume wengine 12 wao walikuwa bado kufikia hiyo level ya kufanya hivyo, ingawa taarifa wanaweza kuwa nayo, wanaweza kuonyeshwa na mzaliwa wa kwanza kwamba hivi ndivyo unaweza ukafanya ili kutumia kuingia ndani ya jina, lakini wao walikuwa bado hawajaanza kutenda. Bali Nyoso yeye ambaye ni mtume wa 13 alikuwa tayari akifukuza demon akiwa ndani ya jina la Jokisabe. Ndani ya Biblia za kisasa watu hey, kwa jina la Yesu ondoka pepo, kwa jina la Yesu ondoka pepo. Na sio kwa jina la Yesu. Kwanza Yesu hilo jina halipo, halijawahi, huyu Yesu hajawahi kuwepo, na hauwezi ukatoa demon ukisema kwa jina la fulani. Ndio maana kuna tofauti kati ya kuwa ndani ya neno na kuwa na neno. Ni vitu viwili tofauti. Unapoongea hayo maneno, niko ndani ya neno na niko na neno, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa wanamwambia namna gani? Yesu alikuwa na Yuda pamoja, lakini kitendo cha Yuda kuwa karibu na huyu Yesu wenu hakikumfanya shetani kutokumwingia Yuda. Lakini angelikuwa ndani ya huyo Yesu wenu, nafikiri ingekuwa vigumu yeye shetani kumwingia. Hivi mnaelewa haya mambo ambayo naongea? Sasa tuachane na hizo takataka. Kwa hiyo siku moja nilipokuwa nikitoa demon nikiwa ndani ya jina la Jokisabe, kuna mkato. Hey, kila mtu ataniuliza Imani, abe nituambie ni namna gani mtu anaweza akaingia katika jina la mtu mwingine na kutoa kama gisi Nyoso alikuwa akifanya. Matokeo kwa leo kwamba Jokisabe, jina hilo la Jokisabe maana yake ni inamaanisha mpakwa mafuta, yaani yule ambaye amepakwa mafuta. Ndio maana ya jina la Jokisabe. Ndio maana Nyoso yeye ataingia kwanza ndani ya jina hilo la Jokisabe ili awe mpakwa mafuta, kwa sababu bila kuwa mpakwa mafuta hauwezi ukafukuza demon. Na mpakwa mafuta sio kwamba unapakwa mafuta na haya mambo wanaoyafanya hawa wanaojiita wachungaji kwamba wao unakuwa mchungaji na kupaka mafuta. No, hayana maana yoyote hayo wanaoyafanya, hayana maana yoyote. Kwa hiyo Nyoso yeye ataingia ndani ya jina la Jokisabe ili awe kwanza mpakwa mafuta na hivyo sasa kuweza kufukuza hizo demon. Sasa siku hiyo moja nilipokuwa nikitoa demon nikiwa ndani ya jina la Jokisabe, Dale Lakisabe na Munanganda waliniona na kushangaa. Sasa Nani tena huyu? Nyoso alikuwa ndani ya jina la Jokisabe, lakini watu wanaweza wakamuona ni kijana ambaye yuko pale tu, kweli ana aura, ana upako kweli kweli, lakini kumbe mwenzenu yuko ndani ya jina la Jokisabe, yuko ndani ya jina la Jokisabe. Me Dale watamuona, atamuona, Lakisabe atamuona, Munanganda atamuona. Me walipomuona wanasema no, hapana, wakashangaa. Walishangaa kwa sababu ya nini? Kwanza, kitu cha kwanza, yani ana mamlaka ya hali ya nguvu, ana uweza na nguvu za kukemea na kuondoa demon, na anatumia jina la Jokisabe, tena akiwa ndani ya Jokisabe, akiwa ndani ya jina la Jokisabe. Na hapana, haya yametoka wapi? Kipengele cha tano na ambacho ni kipengele cha mwisho, upinzani. Ndipo Dale, Lakisabe na Munanganda, kwa sababu Dale ndio wataita Petro, Lakisabe wataita Yohana na Munanganda wataita Yakobo, walijaribu kunizuia mimi Nyoso kutumia jina la Jokisabe. Wakati walipoona hivyo wasema no, wakaanza kujaribu kwamba wamsimamishe kwamba no, haiwezekani, hauwezi ukataja tu jina la Jokisabe hivyo hivyo. Wakapenda kumzuia kwamba no. Watu watajiuliza, me tatizo lilikuwa wapi? Me kwa nini wamzuie? Walijaribu kunizuia mimi Nyoso kutumia jina la Jokisabe kwa sababu si tu kwamba hawakunijua bado, na pia mimi Nyoso sikuandamana nao kimwili. Kwa hiyo Nyoso anatoa tena funzo hapa, akasema kwamba kwa sababu wao hawakuwa wananifahamu, lakini pia kwa sababu mimi sikuwa natembea nao pamoja na mlidi wao ambaye ni mlidi wangu.
Sisi hatukujui, hatukufahamu, hatujui ni wapi umetoka, lakini unatoja jina la Jokisabe na unafanya miujiza kuhusiana kupitia jina hilo, lakini sisi hatukufahamu, hatukujui na wala hujawahi hata siku moja kutembea na sisi pamoja. Yeye akasema yes, kimwili siko na nyinyi hata kidogo, lakini kiroho niko nanyi pamoja. Hichi ndio kitu ambacho Nyoso anawaambia. Sasa kitu gani ambacho kitaendelea? Lakini Dale, Lucky Sabe na Muna Ngada hawakunizuia, kuna mkato nukta mkato, na hawangeweza. Hey, loba huyu mwanaume Nyoso haya ndo alikuwa kwenye top. Nyoso alikuwa balaa, jinsi wanavyosema katika hali ya kiroho. Akasema kwamba Dale, Lucky Sabe, Muna Ngada walijaribu na hawakuweza kunizuia na hawangeliweza, kwa sababu anajijua yeye ni nani, anajitambua vizuri. Sasa baada ya kushindwa hivyo, baadaye kidogo Dale, Lucky Sabe na Muna Ngada walipojiunga na Jokisabe na mitume wengine, Lucky Sabe alimwambia Jokisabe, Muledi, tulimwona kijana akifukuza demon akiwa ndani ya jina lako. Hao mitume akina Lucky Sabe, Dale na Munanga walijuaje kwamba Nyoso alikuwa akifukuza demon akiwa ndani ya jina la Jokisabe? Ndio maana nikasema kwa sababu Jokisabe alikuwa tayari ameshawafunulia namna gani wanaweza kuingia ndani ya jina lake yeye Jokisabe, bali wakati huo hawakuwa bado na uwezo wa kuingia na kufanya hivyo. Unaweza ukapata mafunzo leo, lakini practice inakuwa wakati mwingine. Wao walikuwa bado kulingana na level yao, bado walikuwa bado. Alafu Lucky Sabe akaendelea kusema, na tulijaribu kumzuia, si tu kwa sababu hatukumjua, bali pia kwa sababu hakuandamana nasi, sisi hatumjui. Hiyo ndio siri ya jozi 13 ambayo tumeona ya ng'ombe, ambayo Sunga ambayo Teta Elisha alikuwa nayo. Kwa sababu hiyo ya 13 ni Sunga ndiye aliyekuwa nayo, yaani ni Jokisabe ndiye anayejua siri ya mtume huo wa 13, wengine wote hawajui. Ndicho Jokisabe anachokidhihirisha sasa katika wakati wake, anakitekeleza. Na tulijaribu kumzuia si tu kwa sababu hatukumjua, bali pia kwa sababu hakuandamana nasi. Swali ambalo tutajiuliza, tatizo lao lilikuwa nini? Walikuwa na wivu? Hatujui. Au walikuwa na uoga kwamba labda nafasi zao zinaweza zikachukuliwa na Nyoso? Naona gani mtu ambaye hatembei na mledi wetu ambaye tuko naye pamoja, yeye kule amejulikana, anafanya mambo ya ajabu, na sisi tunatembea na mwalimu, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? No, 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 no. Sisi tunatembea naye mledi bwana, lakini mwingine ambaye sisi hatumjui wanamtumia zaidi kwa. Kwa hiyo Jokisabe hapa anapenda kuwapatia funzo la kuonyesha kwamba katika kiroho, katika uhalisia wa kiroho hakuna upendeleo, hakuna upendeleo, bali ni yule aliye tayari ambaye anatumiwa. Voilà. Hichi ndio kitu ambacho mnaweza mkajiuliza, kwa nini yeye? Kwa sababu yeye alikuwa tayari, wengine walikuwa bado hawajawa tayari. Wengine walitakiwa kwanza kuandaliwa kama vile watoto, acheni hivi, hapana kufanya hivi, wekeni kamera, wekeni hivi, mfanye hivi. Ila Nyoso alikuwa tayari, hana haja ya kuambia kwamba fanya hiki, yuko tayari, ni tume. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho, katika chaguo hakuna upendeleo. Watu wasiseme kwamba kwa nini fulani ndio anapewa hili jukumu na mimi hapana, kwa sababu yeye yuko tayari, wewe haujakuwa tayari. Hivi mnaelewa vizuri? Hivyo ndivyo ulimwengu wa kiroho unavyocheza. Au angalie mtu kwa sababu sijui huyu anakaa kijijini, aweza huyu anakaa mjini, huyu anakaa Ulaya, huyu anakaa Afrika, aweza nani. Ukweli hauna hilo. Au huyu kwamba labda ana pesa nyingi anatembelea Prado, aweza huyu ana gari, huyu maisha yake ni yako duni kwa mujibu wa watu, kwamba ndio maana labda amechaguliwa. Ulimwengu wa kiroho hauangalii hayo mambo. Unaangalia namna gani utii wako na utayari wako, ndivyo unaweza ukatumiwa. Hili ndio jambo ambalo unatakiwa kulielewa. Kwa hiyo aliye tayari Ndiye ambaye anatumiwa, na ni neno linalojua, neno linajua ni nani aliye tayari. Mtu anaweza akasema kwamba mimi niko tayari. Ebe, ni vizuri kwa sababu neno tayari lipo. Ebe, lakini uko tayari kwelikweli? Na kuwa tayari ni namna gani? Aha. Lakini Jokisabe akamwambia, kuna nukta mbili. Lakini Jokisabe akamwambia nukta mbili, msijaribu kumzuia. Yeah. Jokisabe anawapa ushauri hapa kwamba hey, hicho kitendo ambacho mlitaka kukifanya, labda hata kukirudilia msifanye tena, kwa sababu uwezo alio nao huyo Nyoso, huyo mtume wa 13 huyo ndani mwake, nguvu inayotokana ndani yake, mwelewe kwamba yuko ndani ya jina langu, si ndio? Na ikitokea kwamba mnaenda zidi yake, naye akawageukia, abe chochote atakachokifanya atakachokitenda kwenu abe kitatimia. Aha, ndio maana akawaambia msijaribu kumzuia, kwani anajulikana na agizo kuu la vitu. Katika hili asiye zidi yetu ni wetu. Kwa hiyo huyo ambaye mlijaribu labda mwende kumzuia, abe yeye anajulikana na agizo kuu la vitu. Mimi namfahamu, Mutatedi anamfahamu, roho za agizo kuu la vitu wanamfahamu vizuri. Na yule ambaye anayefanya mambo kikawaida, kama umeshamkuta anafanya mambo ambayo ni hana uongo ndani yake na anafanya kabisa kila kitu kinafanyika kulingana na ukweli, kwa nini muende kumsimamisha kwamba asiendelee? Anafanya kila kitu kulingana na ukweli kwa sababu hakujituma mwenyewe. Nasema hivi kwa sababu kuna wengine ambao watasema kwamba hata kama sitakuwa ndani ya azizi, ndani ya ukweli huu, naweza nikawa huku nafanya mimi kama vile Nyoso. No, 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 no. Hilo aliendi hivyo. Nyoso alichaguliwa na Jokisabe, aliwekwa kama mtume wa 13. Ili mulielewe vizuri. Kwa hiyo ikiwa Nyoso hayuko zidi yenu, ina maana kwamba yeye ni wa kwetu, anajulikana na roho za agizo kula vitu. Mutatedi anamfahamu, anamjua vizuri. Hata demon zinajua kwamba Nyoso anajulikana na agizo kula vitu. Wewe unayenitazama wewe muda huu utambue kwamba demon inajua ikiwa unajulikana aiza hapana na agizo kula vitu. Hivi mnaelewa gisi nasema? Demon zinajua kwamba wewe unajulikana aiza haujulikani katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hao wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, mabishop, sijui wapakaliwa mafuta wa Bwana, mitume, hawa wote wanasema kwamba wanafukuza demons, kwamba wanafukuza mapepo. Hamfukuzi kitu chochote, nawaambia, hamfukuzi kitu chochote. Hata nyinyi wenyewe mnafahamu hilo. Hamna uwezo wa kufukuza hata ile demon ya mwisho ambayo mnasema kwamba hii haina nguvu kwa mujibu wenu. Hamna hata uwezo wa kufukuza hata kidogo. Kwa nini? Ikiwa wewe mwenyewe unashindwa kufukuza dhambi iliyo ndani mwako, je, utaweza kufukuza kitu ambacho kilicho na nguvu zaidi kuliko dhambi iliyo ndani mwako? Tunapoongelea kuhusiana na demon, demon ni zaidi ya dhambi ambayo iko ndani mwako. Sasa wewe unashindwa kufukuza dhambi ambayo iko ndani mwako, unashindwa kuacha asili yako mbaya, kuitoa, alafu wewe unasema kwamba unatoa demon ndani ya miili ya watu wengine, wakati wewe mwenyewe demon ambayo iko ndani mwako unashindwa kuitoa. Namna gani unaweza ukatoa mtu nani uchafu ulio ndani ya jicho lake na wewe la kwako haujatoa? Kwa hiyo muelewe hili jambo. Kwa hiyo mufukuze kwanza asili zenu mbaya kwanza. Hivi haijaandikwa ndani ya Biblia za kisasa, ndani ya Biblia zenu kwamba watoto wa Mungu hawatendi dhambi? Haijaandikwa hivyo? Haijaandikwa kwamba watoto wa Mungu hawatendi dhambi na kwamba atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi, ni wa Shetani. Ina maana ikiwa wewe unatenda dhambi, ebe, wewe ni mtoto wa Ibilisi, wewe ni mtoto wa Shetani kulingana na Biblia. Mwana wa Mungu hatendi dhambi, na ikiwa unatenda dhambi, maana yake wewe si mwana wa Mungu, yaani wewe ni mwana wa nani? Mwana wa Shetani, mwana wa Ibilisi. Sasa ikiwa wewe ni mwana wa Shetani, ikiwa wewe ni mwana wa Ibilisi, ni utawezaje kumfukuza tena Ibilisi? Utawezaje kumfukuza tena Shetani? Wakati huo huo huyo unayeamini kwamba ni Yesu anasema kwamba Shetani hawezi kumfukuza shetani. Hivi sijui kama unaelewa jinsi ninavyosema. Sasa demoni gani ambayo utaifukuza wewe ambaye unatenda dhambi? Kwa sababu unapotenda dhambi wewe ni wa Ibilisi, na Ibilisi hawezi akafukuza Ibilisi mwenzake. Na tena hiyo Biblia inasema kwamba atakayesema kwamba hana dhambi anamfanya Mungu kuwa mwongo. Mbona ni wenyewe tena ambao ndani ya Biblia za sasa ambao wamesema kwamba wana wa Mungu hawatende dhambi. Sasa ni wenyewe wanapingana. Mara nyingi ndani ya Biblia za kisasa hawaonyeshi namna upande mwingine wa namna gani ulimwengu wa giza la kichawi unavyofanya kazi yake. Kwenye kuna mambo kadhaa ambayo wameonyesha ndani ya Biblia upande mwingine gisi shetani, yani demons sasa shetani anavyofanya, anavyopanga mipango kwa ajili ya kuja kuvamia watu. Mweza mkaona katika kitabu cha Ayubu gisi shetani anapiga story na Mungu, anapanga plan ili kumvamia nani, Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza, kuanzia hapo unaweza ukaendelea. Lakini pia kuhusiana na historia ya Wafalme wa Kwanza sura yake 22 kuanzia mstari wa 19 ambapo Mikaya anaelezea namna gani shetani alivyokuwa. Lakini ndani ya Biblia za kisasa ni Mungu mwenyewe ndiye anayefanya mazungumzo ya kwenda kumdanganya Ahabu ili aende kufariki huko. Mambo kama hayo. Mnaona? Hayo ni mambo ambayo ya kichawi yanayotendeka. Sasa kuhusiana na mtu ambaye anayejulikana, ulimwengu wa kiroho huwa unaongea namna gani? Yaani tuseme demons. Tuseme kwa mfano mtu ambaye tuseme kwa mfano Nyoso. Nyoso yeye anajulikana na agizo kula vitu. Anafukuza demon. Demon upande wao wanasema namna gani? Wanaongelea nini? Sasa wanaongelea kitu gani kuhusiana na huyo mtu ambaye anawasumbua? Mfano. Ndio tutatoa mfano kidogo kuhusiana sio Nyoso, lakini ni mwingine ambaye ni Be, ambaye tita Elia. Kitabu cha Kinye Ewo, Wafalme wa Kwanza sura yake 23 mstari wa 8 hadi 9 anasema, wakati huo huo katika ulimwengu wa uchawi, kwa sababu tunajua kwamba ni wakati ambapo Be alipowapatia changamoto hao manabii wa nyungu ambao ni wachawi na walembe ambao wataita Asteroti. Wakati huo huo katika ulimwengu wa uchawi, mungu wa kike Lembe, kuna mabano, demon ya daraja la juu, tunafunga mabano, akamwambia nyungu, ambaye nyungu wataita Bahari, ni nani mwanaume huyu anayethubutu kukupa changamoto? Hii kwamba, kwa hiyo kwa sababu Be alisimama akaanza kuongea, akaanza kuongea, akaanza kuongea, akaanza kuongea, anaongea kwa ujasiri, anapatia changamoto manabii wa nani, wa nyungu na walembe, hadi Lembe katika ulimwengu wa giza la kichawi anamuuliza nyungu, huyu mwanaume ni nani huyu ambaye anakupatia changamoto? Anyungu. Name nyungu akajibu, anajulikana na agizo kuu la vitu. Yaani anajulikana na agizo kuu la vitu. Na mkiendelea kusoma utakuja kuona anasema kwamba siruhusiwi hata kumgusa, hata kumjibu. Haruhusiwi hata kumjibu, hata kumgusa. Ndivyo ilivyokuwa, ilivyoongelewa Nyoso. Nyoso ilisemekana pia kwamba anajulikana na agizo kuu la vitu. Ndivyo Jokes alivyosema. Kwa hiyo mafundisho haya yote ninayoyatoa ambayo mzaliwa pia anayaleta kwetu, wewe ambaye unajiita kwamba ni mchungaji, kila mara unasikiliza haya mafundisho, unachukua yale ambayo unayapenda, unawapatia nani? Waumini wako. Unasema kwamba Mungu amekupatia ufunuo, amekupatia hili, lakini tambua hili jambo tangu leo, ukumbuke na ulielewe vizuri na uweke sehemu. Utachukua, utafanya kama jinsi unavyofanya bila hata kuambia watu kwamba ni wapi unatoa hayo mafundisho. Sio kitu kizuri. Unaweza ukatumia mafundisho, lakini unawaambia watu wapi hayo mafundisho umeyatoa, ili kwamba waende kuchunguza ikiwa kile ambacho umekiongea ndivyo yule mtu ambaye umesema ametoa ndivyo ametoa, ndio aweza hapana. Kwa sababu usipofanya hivi, elewa vizuri kwamba ipo siku hayo mafundisho ambayo unayoyatumia yatakushika. Sina mengi ya kuongea. Nikupenda kusema kwamba yote ambayo unaweza ukawa unayafanya mwenyewe unajua kwamba ni uongo, kwamba uko katika uongo. Muda utaenda, utazeeka, utafariki. Angalia mimi, muangalie video zangu za zamani. Kwa sasa hivi kuna mabadiliko kwa sababu niko katika ukweli. Ukweli unafanya mtu anang'aa. Yes, ukweli unafanya mtu anakuwa vizuri. Hata kama ulikuwa umeshaanza kuzeeka, utaona kwamba hata Mwili unaanza kubadilika, unaanza kuwa tofauti, kwa sababu huu ndio ukweli. Lakini wote ambao wako hapo utakuta kila mara wanavyoendelea kuongea na ndivyo wanavyoendelea kuzeeka tu pa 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 pa, na wanazima, wanafariki, next, na hakuna chochote ambacho kinabadilisha. Watu wanasikiliza mafundisho yao, lakini hawafanyi chochote kwa sababu hawako ndani ya ukweli. Vizazi vitapita, vizazi vitakuja. Sote ambao tuko hapa tutaenda. Wewe unanisikia, miaka 70 inayokuja huko labda hautakuwepo tena. Hilo tulielewe vizuri. Wengine labda hata miaka 20 inayokuja huko hawatakuwepo, lakini unang'ang'ania tu na huu ujinga. Nimesoma comment moja ya mwanadada mmoja ambaye ameandika chini ya video, yeye amekerwa sana kuhusiana mimi naongelea huyu Yesu wao kwamba wao sijui nini, anaongea kwamba wao sijui kama nifanye kitu gani hapa, kama nimrudilie nani, kama nifanye kitu gani. Nawaambia kwamba sikiliza mafundisho vizuri, usilete nani mambo ya hisia za emotion, jinsi mnavyosema oh, nini. No, sikiliza, huu ukweli ndio ukweli halisi. Yesu hajawahi kuwepo, hata kuwepo na yani, na unaandika kwamba unasubiri kwamba anataka kuja, nakwambia utasubiri sana. Ila nakwambia utasubiri sana, na hicho haki, yani ili kwamba apate kuwepo aje, lazima awepo kwanza ili aje kwa jinsi unavyofikiri. Hivi unafikiri kwamba tuko hapa kwa ajili ya kusumbua za kuharibu muda wa watu, eh? Mtu aje tu aseme kwamba dini zote ni za uongo. Wewe unafikiri na jamii kwa kitu gani? Unaona kwamba mtu analala anaamuka tu anasema kwamba dini zote ni za uongo, Kwa sababu ni ukweli, uthibitisho upo. Ndio maana kitabu cha manabii Karata Watu sura yake ya 7 mstari wa 13 inasema, muda fulani baada ya matukio haya, mimi Nyoso nilimuoa mwanamke mzuri sana mweusi aliyeanzishwa anayejulikana kwa jina la Yembe, ambayo maana yake ni kuzidi. Kuzidi, hapana kuzini, kuzidi, yani kuzidisha, yani kuwa zaidi. Yani hata mke wake wa Nyoso amepita, ameenda zaidi, yani majaribu yote haya, yani si kitu kwake, kila kitu ameponda naye pia kwa namna hiyo. Nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, msiogope, ukweli ndio huu, ukweli ambao utakuokoa ndio huu. Ni kweli ni kitu kipya kwako. Aha, ni mara yako ya kwanza kusikia, inaweza ikakuumiza, unaweza ukasema wanaongea kitu gani? Lakini tumia mantiki. Narudilia tena, tumia mantiki. Mantiki ndio ile ambayo inamfanya mtu hafanyi ushabiki, ila anakaa chini kuchunguza kile alichosikia na hiki ambacho anakisikia, anafanya hivi, anaangalia mantiki iko wapi. Ni kama vile kitabu cha Mwanzo sura yake 22 mstari wa kwanza wanasema kwamba Mungu alimjaribu Ibrahimu. Unapoenda kwenye kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 13 hata 14 unapoendelea, wanasema kwamba mtu anapojaribiwa asiseme kwamba anajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hajaribiwi na chochote, na hata yeye mwenyewe hawezi na hamjaribu mtu yeyote. Sasa mantiki inapenda kujiuliza kwamba Mwanzo 22:1 Mungu amefanya nini? Amemjaribu Abrahamu. Yakobo 1:13 Mungu hawezi kumjaribu mtu yeyote, na yule Abrahamu alikuwa mtu. Oh. Je, ni Mungu aliyemjaribu? Ndio sasa. Yaani unaingia sasa katika mantiki. Mimi nikikwambia kikawaida kwamba Mungu, mimi naweza nikasema kwa mfano Mungu hawezi kumjaribu mtu kwa sababu alimjaribu Abrahamu ili ajue kama Ibrahimu kama anampenda. Kikawaida muumba hana haja, kama Mungu mtasema yeye ndiye muumba, hana haja ya kumjaribu mtu ili ajue kwamba huyu mtu anampenda aidha hapana, kwa sababu hata kabla hajamuumba anajua kwamba huyu mtu anampenda aidha hapana. Hapo natumia mantiki, sio kwamba unatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu. No, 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 no. Maana hao walioandika hiyo Biblia hawakuongozwa na Roho Mtakatifu, ni wajanja tu, wahuni tu, wengine maisha yao yalikuwa ya ajabu ajabu. Someni historia, waliandika kwa sababu walivuviwa na demon, ndio maana wanaandika mambo ya ajabu ajabu ya kijinga ambayo yanapita humu. Kwa hiyo msiogope ndugu zangu, ukweli ndio huu, karibieni luba.
Anaendelea kujitukuza.